Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Sikiliza yaliyomo. Watu zaidi ya 50 wamekufa katika ajali mbaya ya gari nchini Kenya. Viongozi wa masuala ya fedha duniani kutoka karibu nchi 180 waanza kukusanyika Indonesia katika mkutano wa IMF. Naitwa Mary Mgawe, karibu kufuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC. Zaidi ya watu 50 wamefariki nchini Kenya baada ya basi walilokuwa wakisafiria kupata ajali kwenye barabara kuu ya kutoka mjini Nairobi kuelekea Kisumu, magharibi mwa Kenya. Mkuu wa traffic wa Rift Valley, Zero Arome, anasema kwamba ajali ilitokea saa 11 alfajiri eneo la Fort Ternan, kaunti ya Kericho, baada ya dereva kushindwa kulimudu na kugonga vizuizi vya kando ya barabara na kuanguka mita 20 kwenye bonde. Polisi wanasema basi hilo lilikuwa likielekea mji wa Kakamega, magharibi mwa Kenya. Shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya limeandika ujumbe kwenye Twitter kwamba gari hilo lilibiringika mara kadhaa na kupinduka. Baadhi ya majeruhi wanatibiwa katika hospitali ya Fort Ternan, kaunti ya Kericho, huku wengine wakiwa wanatibiwa kwenye hospitali ya kaunti ya mjini Muhoroni. Takwimu rasmi zimeonyesha kwamba watu 3,000 hufariki kila mwaka katika ajali za barabarani nchini Kenya, lakini shirika la afya duniani linaeleza hesabu ya vifo kuwa ni 12,000. Mwaka 2016 trela la mafuta lililipuka na kusababisha moto mkubwa baada ya ajali kwenye barabara ya kutoka Kericho kuelekea Nairobi na kuua watu 40. Na tangazo la ghafla la kujiuzulu kwa balozi wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Nikki Haley mwishoni mwa mwaka huu limezusha masuala chungu nzima kuhusu sababu ya uamuzi wake, huku kukiwa na hisia kwamba pengine anajitayarisha ili kugombania kiti cha rais cha mwaka 2020 au 2024, jambo ambalo Haley alisema hana nia ya kufanya hivyo.
Asante sana Rais, imekuwa heshima kubwa maishani mwangu na nitaeleza bayana kwa wale wote watakaouliza kuhusu mwaka 2020.
Been an honor of a lifetime. And I will say this for all of you that are going to ask about 2020. No, I am not running for 2020.
Ninasema hapana, sitagombea kiti cha urais kwa mwaka 2020.
I can promise you what I'll be doing is campaigning for this one. So I look
Na Rais Trump alimsifu balozi huyo na kusema amefanya kazi kubwa ya kurudisha heshima ya Marekani mbele ya Umoja wa Mataifa. Na hata hivyo, wachambuzi wanasiasa wanasema Marekani kwa ujumla imekuwa ikiheshimiwa. Rais Trump amesema tayari ana majina ya watu watano ambao wanaweza kuchagua mmojawapo kuchukua nafasi ya Haley, na hata kumtaja binti yake Ivanka kuwa mtu anayefaa kabisa kwa kazi hiyo, lakini hawezi kumteua. Kujiuzulu kwake ghafla pia kumezusha masuala ya kwa nini imetokea wakati huu, wiki tatu kabla ya uchaguzi wa katikati ya muhula, na ikiwa kulikuwa na mvutano kati yake na Ikulu, lakini hakuna sababu iliyotolewa. Haley anasema anataka kuingia katika sekta ya binafsi hivi sasa. Na kujua mengi zaidi hivi sasa naungana na Vincent Makori, mhariri mwandamizi wa kipindi cha Africa 54. Vincent, swali kubwa linaulizwa kujiuzulu kwake ni lipi hasa?
Kwa kweli swali kubwa ni kwa nini wakati huu amechagua wakati huu kujiuzulu, wakati ambapo tunajua kwamba kuna uchaguzi ambao unategemewa mwezi Novemba, na masuala hasa swala la wanawake katika serikali ya Rais Trump ni swala kubwa sana, na vile vile mahusiano yake na wanawake na mtizamo wake hasa kuhusiana shutuma ambazo wanawake wanatoa dhidi ya wanaume. So kwa hivyo swala hilo ni muhimu sana, lakini wengi hawapati jibu, hawajapata jibu hasa kwa nini kaamua kuchagua wakati huu, na tutasubiri tupate kujua bayana ni nini.
Na labda kwa ufupi tu tueleze, unaweza ukamzungumzia vipi Nikki hadi kufikia kushika wadhifa kama huu?
Kwa kweli Nikki Haley amekuwa na kiasi fulani mchango ambao ni mchanganyiko katika Umoja wa Mataifa. Kuna wale ambao wanasema kwamba amekuwa ni nguzo ya maadili ya Marekani katika Umoja wa Mataifa, wakati ambapo serikali ya Bwana Trump inaelekea kuwa na mwelekeo wa kutaka kupuuzia sana yale maadili ya Umoja wa Mataifa na hasa uhusiano wa Marekani na Umoja wa Mataifa. Lakini kuna wale wengine ambao wanasema kwamba amekuwa mshiriki mkubwa katika kutaka kuchana chana zile taratibu za kimataifa na vile vile kuharibu taasisi za Umoja wa Mataifa. Lakini kwa upande mwingine kuna mchango kadha ambao ametoa ambao utakumbukwa kwa miaka itakayokuja, kwamba kwa mfano alichangia sana katika kuishawishi China na Russia kuridhia katika ule mchakato mzima wa kuitangazia vikwazo Korea Kaskazini. Tunajua ilikuwa ni kura ambayo ilipigwa Agosti mwezi mwaka 2017. Vile vile Nikki anasemekana alisaidia kuhifadhiwa kwa uhusiano wa tangu jadi wa Marekani na Russia. Tunajua kwamba Rais Trump ametaka kuwa na uhusiano wa kiusuhuba na Russia, lakini Nikki Haley amesaidia sana kukumbusha Marekani na Wamarekani kwamba Russia sio rafiki hasa wa Marekani, wana uhasama wa kiasi fulani,
Na pengine labda anaweza akawa ni mmoja wa viongozi wengine ambao wameondoka katika utawala wa Trump. Hii sijui inaweza ikawa ina maana gani?
hasa hasa ikiwa kwamba ni kiongozi mwanamke, tena alikuwa wa nyadhifa ya juu sana katika serikali hii. Ni kitu ambacho kimewashtua wengi sana, kwa sababu walitegemea kwamba kuwepo kwake kunatoa ile picha nzuri kwamba nao hasa wanawake katika wadhifa kama ule, na wakati huu ni wakati ambapo alihitaji sana kuwa na sura kama hiyo, kwamba ni serikali inayowakilisha sana watu wa tabaka mbalimbali na hasa vile vile wanawake, ikiwa na historia fulani kuhusu uhusiano wake na wanawake, na serikali yake inaangaziwa sana kuona kwamba inaendelea kudumisha wanawake katika nyadhifa za juu.
Na pia rais ameshasema kwamba tayari ana majina kama matano ambao wanaweza kuziba nafasi hii ya Nikki. Je, uteuzi huu huwa unafanywa vipi?
Anachofanya ni kwamba rais anamteua mtu na yule mtu jina lake linawasilishwa katika baraza la Senate. Senate inamweka katika ule mchakato mzima wa uthibitisho. Basi atahojiwa yule mtu, na baada ya kipindi fulani maseneta watapiga kura, wataamua iwapo huyo mtu atapata wadhifa huo au vipi. Kwa hivyo bado sio kitu ambacho kinafanyika upesi hivyo. Kuna mchakato mkubwa sana ambao unahusika katika baraza la Senate ndio mtu aweze kuchaguliwa katika wadhifa kama huo.
Asante sana Vincent Makori, na kushukuru kwa nasi katika studio hivi leo. Bila shaka tutakualika tena wakati mwingine.
Asante.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika hapa Washington DC. Tukielekea katika habari nyingine, mawaziri wa fedha, wakuu wa benki kuu na wataalamu wa uchumi na fedha kutoka karibu nchi 180 wanaanza kukusanyika mjini Bali, Indonesia, katika mkutano wa kila mwaka wa Benki Kuu ya Dunia na shirika la fedha la kimataifa la IMF. Wakuu wa mashirika hayo wanaonya juu ya athari na sera za kufunga masoko na vita vya kibiashara kati ya China na Marekani. Abdu Shakur Abud anafuatilia mkutano huu akiwa chumba chetu cha habari, na hapa anatuarifu kuwa mkutano unafanyika wakati kuna wasiwasi kwamba uchumi wa dunia unaweza kudorora tena kutokana na vita hivyo vya kibiashara.
Katika kikao cha kuzungumzia biashara duniani leo asubuhi, kabla ya kufunguliwa rasmi mkutano huo hapo kesho katika kisiwa cha mapumziko cha Bali, Indonesia, wakuu wa Benki Kuu ya Dunia Jim Yong Kim, mkurugenzi mtendaji wa IMF Christine Lagarde na mkurugenzi wa shirika la biashara duniani WTO Robert Azevedo wameonya juu ya athari za sera za kulinda masoko kwa uchumi wa dunia na kutoa wito wa kupunguzwa vita vya biashara vinavyoendelea hivi sasa. Mkurugenzi mtendaji wa IMF Christine Lagarde amesema ni lazima kwa watu wote kufanya kazi kwa pamoja ili kupunguza na kutanzua ugomvi wa biashara uliopo.
Together to de-escalate and resolve. And while it is tempting to be a bit depressed about this perspective, I am actually hopeful because there is a clear appetite to improve and expand trade.
Na wakati kukiwa na hali ya kukata tamaa kutokana na mwelekeo huu, mimi nina matumaini kwa sababu kuna hamu kubwa ya kutaka kuimarisha na kupanua biashara.
Think of the flurry of welcome discussions and proposals to strengthen the WTO, or think.
Kuna kila aina majadiliano juu ya mikataba ya biashara ya kikanda kama mkataba wa biashara huru ya Afrika.
Uwezekano wa kuongezeka kwa vita vya biashara kati ya Marekani na China, mataifa mawili makuu ya kiuchumi duniani hivi sasa, ndipo kunazidisha wasiwasi wa kudorora kwa uchumi, ukiongeza wasiwasi kuhusu viwango vya juu kabisa vya madeni na msukosuko katika masoko ya nchi zinazoimarika kiuchumi. Rais wa Benki Kuu ya Dunia Kim amesema tatizo jingine ni
Third, we need to work in partnership.
Lagarde. President Kim, I would like to invite you to.
uwekezaji mpya ambao unapunguka.
The global recovery is built on investment.
And there's a real danger that businesses will decide to wait for more policy clarity before engaging in new projects.
Ufufuaji wa uchumi wa dunia unategemea uwekezaji na kuna hatari ya kweli kwamba makampuni ya biashara yataweza kuamua kusubiri hadi kuwe na sera bora zaidi kabla ya kujihusisha katika miradi mipya na matokeo yake kupungua uwekezaji na kuathiri uchumi wa dunia.
Recent World Bank Group analysis shows that in a scenario where investor confidence is shaken and investments drop, every country will feel the negative effects. We need
New trade deals, such as TPP-11.
Naye mkurugenzi wa WTO Azevedo anaonya kwamba kuzorota kwa vita hivyo kunahatarisha ukuaji wa uchumi na mfumo wa biashara.
We cannot let that happen.
Hatuwezi kukubali mambo hayo kutendeka.
We need trade and the trading system to play their full part in fueling growth, just as they have done so effectively over the past 7
Tunahitaji biashara na mfumo wa biashara unahitaji kutekeleza majukumu yake yote kuchochea ukuaji wa uchumi kama ulivyokuwa ukifanya mnamo miongo 7 iliyopita.
IMF ililazimika siku ya Jumanne kupunguza matarajio yake ya ukuaji wa uchumi kwa mwaka 2018 hadi 2019, ikieleza kwamba vita vya biashara kati ya Marekani na China vimesababisha matatizo katika masoko yanayoinukia. Mkutano wa Bali unafanyika karibu kilomita 1100 kutoka kisiwa cha Sulawesi ambako tetemeko la ardhi limesababisha vifo vya zaidi ya watu 1700, jambo linalozusha wasiwasi kwa wajumbe kwenye mkutano huo. Hata hivyo, wakuu wa Jakarta wanasema hakuna hatari kwa wakati huu. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Watu 8 wamekufa kufuatia mvua kubwa iliyosababisha mafuriko kwenye kisiwa cha Mallorca nchini Uhispania, ambayo pia yameharibu barabara na kutatiza usafiri. Vyombo vya habari vya Hispania vinaripoti kwamba watu wengine 9 hawajulikani walipo, japo maafisa wa uokoaji hawajathibitisha taarifa hizo. Mito imefurika kuzidi kiwango, mafuriko yakishuhudiwa barabarani na majumbani, hatua ambayo imesababisha watu kutafuta makazi ya muda katika viwanja vya michezo katika mji jirani wa Manoka. Maelfu ya watu wameandamana katika mitaa ya Paris kupinga mageuzi ya kijamii yanayopendekezwa na Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron. Maandamano yameongozwa na muungano wa vyama vya wafanyakazi vyenye msimamo mkali wa CGT, na waandamanaji wana matumaini kuwa maandamano yataendelea kote nchini Ufaransa kupinga mageuzi katika sekta ya huduma za umma na mapendekezo ya kupunguza bajeti katika sekta mbalimbali ikiwemo hospitali, vyuo vikuu na malipo ya pensheni. Na rais wa Taiwan Tsai Ing-wen ameapa kuimarisha usalama wa taifa, akionya kwamba serikali yake haitakubali kukandamizwa na China, huku utawala wa Beijing ukiongeza shinikizo kubainisha utawala kwa kisiwa hicho. Akihutubia taifa wakati wa maadhimisho ya siku ya uhuru wa Taiwan, Tsai amesema kwamba utawala wa kisiwa hicho utatumia mbinu zote kuzuia jaribio la kutawaliwa na nchi za nje, akiongezea kwamba Taiwan haitaichokoza China.
Shukran Kenneth Bwire kwa taarifa hizo za kiulimwengu. Na waziri wa zamani katika serikali ya Nigeria Obiageli Ezekwesili, ambaye pia ni mwanzilishi wa kundi la uelewa kuhusu wasichana zaidi ya 200 waliotekwa na Boko Haram mwaka 2014, anapanga kuwa rais wa kwanza mwanamke Nigeria, akitumaini kuungwa mkono na wapiga kura vijana ambao wamechoshwa na siasa za vyama viwili vikuu nchini humo. Ezekwesili mwenye umri wa miaka 55 aliyewahi kuwa makamu rais wa Benki ya Dunia alitangaza wiki hii kuwa atagombania urais kama mgombea wa chama cha Allied Congress Party of Nigeria au ACPN katika uchaguzi wa Februari mwaka 2019. Ezekwesili na wagombea wengine watapambana na rais wa sasa wa Nigeria Muhammadu Buhari ambaye anawania awamu ya pili na makamu wa rais wa zamani Atiku Abubakar ambaye ameteuliwa kuwa mgombea wa chama kikuu cha upinzani People's Democratic Party PDP. Ezekwesili alifanya kazi katika serikali ya Nigeria kati ya mwaka 2000 na 2007, kwanza kama waziri wa madini na baadaye waziri wa elimu.
Alikuwa mmoja wa waanzilishi wa kundi la kampeni ya Bring Back Our Girls iliyokuwa inapigania kuwarejesha nyumbani wasichana 270 waliotekwa kutoka katika shule yao na Boko Haram mwaka 2014 katika mji wa Chibok kaskazini mashariki mwa Nigeria. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika. Na sasa tutupie jicho kuhusu India, ambapo inaelezwa kuwa ni shughuli isiyo ya kawaida katika mji wa kitalii wa Shimla kaskazini mwa India, ambako wafungwa wanapewa fursa ya kuendesha duka maarufu na mgahawa wa kwenye gari. Mwandishi wa VOA alitembelea mji huo ulioko katika eneo la Himalaya, mji mkuu wa jimbo la Himachal Pradesh, na kuona jinsi wafungwa wanavyopewa fursa ya kuingiliana na jamii pale wanapofanya shughuli za kibiashara. Mwamoyo Hamza anaripoti kamili.
Jai Chand anapokea oda kutoka kwa wateja vijana katika duka hili maarufu linalojulikana kama Book Cafe huko Shimla, huku ndoto zake zikizidi kuongezeka.
Nina matumaini kuwa siku moja ninaweza kupata fursa ya kuwa sehemu ya jamii. Nina matumaini pia kuwa nitakuwa na uwezo wa kucheka na kucheza na watoto wangu.
Chand na wafungwa wenzake katika duka hilo si wafanyakazi wa kawaida. Wao ni wahalifu ambao wanatumikia kifungo cha maisha ya jela. Wao pamoja na wenzao wanatoka nje ya gereza na kurejea baada ya kazi ya kutwa nzima bila kusimamiwa. Ni kama watu walio huru. Sehemu lililopo duka hilo ni kwenye moja ya maeneo ambayo yanatajwa ni mazuri nchini India, lakini mpango huu ni wa majaribio katika kuendesha magereza ya wazi. Watu walikuwa na maswali pale walipofahamu kwamba wafungwa wa maisha ndio wanaoendesha duka hilo. Umbali mdogo kutoka hapo kuna wafungwa wengine watatu wanaotumikia kifungo cha maisha ambao wamesahau madhila ya kufungiwa gerezani pale wanapouza wali na mchuzi kwa ajili ya wateja. Biashara hiyo wanaifanya ndani ya gari.
अंदर थे तो।
Nilipokuwa gerezani, mwili wangu tu ndio ulikuwa unaishi. Kiakili nilikuwa mfu. Tangu nifike hapa hivi sasa, mwili na akili yangu vyote vinafanya kazi. Nakutana na watu, naweza kuwa na ndoto kwa maisha ya baadaye. Nitakapoachiliwa kutoka jela, nitakuwa nimepata ujuzi ambao ninaweza kuutumia.
Shughuli hizi zinafungua njia kwa wafungwa wengi zaidi kufanya kazi nje ya magereza, anasema Somesh Goyal, mkuu wa magereza katika jimbo la Himachal Pradesh. Wanachaguliwa kulingana na tabia zao na fursa ya kwanza inatolewa kwa wafungwa ambao ndio wakuu wa kulisha familia zao. Anasema juhudi hizi zinasaidia kuondoa mawazo kwa wale walio gerezani.
They interact with people, they meet family members.
Wanaingiliana na watu, wanakutana na familia zao, wanaweza pia kuwa na simu za mkononi. Inawasaidia kuwa na maingiliano na jamii na kujihisi wao pia ni binadamu wa kawaida, kwamba hawako tofauti na wengine, na kila wanapokwenda kufanya kazi watu wawaone kama ni binadamu wa kawaida au sawa na watu wanaoishi nje ya magereza.
Baadhi ya wafungwa wana hamu kubwa ya kufanya kazi nje ya magereza wakati wa mchana na kuwa na nafasi fulani katika jamii.
Rais wa Marekani Donald Trump ameendelea kusherehekea kuidhinishwa na kuapishwa kwa jaji wa mahakama ya juu nchini Marekani Brett Kavanaugh, huku akijaribu kuongeza uchangamfu wa taifa kuelekea uchaguzi wa katikati ya muhula mwezi ujao. Akihutubia wafuasi wake katika mkutano wa kampeni huko Council Bluffs, jimbo la Iowa, Trump ameonekana kutumia mbinu za kuwatisha wapiga kura dhidi ya wagombea wa chama cha Democrat wanaolenga kupata udhibiti wa bunge. Trump amedai kwamba Wademokrat wamekuwa watu hatari wasioweza kuaminika katika maswala ya uongozi. Kimbunga kilichopewa jina Michael kikiwa kinaelekea kwenye pwani ya jimbo la Florida jioni hii kimeongeza kiwango cha uharibifu kutoka kipimo cha kwanza hadi cha tatu na kinatarajiwa kusababisha uharibifu mkubwa ambao gavana wa jimbo la Florida Rick Scott ameonya kwamba kinaweza kuwa kibaya sana. Kimbunga Michael kinavuma kwa kasi ya kilomita 195 kwa saa na kinalenga ukanda wa Panhandle kutoka Ghuba ya Mexico, watabiri wa vimbunga wakisema kwamba ni tishio kwa maisha ya binadamu. Watu wametakiwa kuhama maeneo yanayotabiriwa kulengwa na kimbunga. Na waokoaji nchini Indonesia wameimarisha juhudi za kutafuta waathirika wa tetemeko la ardhi na tsunami kabla ya Alhamisi, ambayo ni siku ya mwisho ya kusitisha shughuli hiyo. Idara ya kukabiliana na majanga nchini Indonesia inataka shughuli ya kuwatafuta manusura au waliokufa kusitishwa, likitaja uwezekano wa kutokea mlipuko wa magonjwa. Hadi sasa idadi ya watu waliokufa imefika watu 2010.
Naam, na sasa kwa masuala ya teknolojia tujiunge naye BMJ Muridhi akiwa katika studio zetu. BMJ, kuna nini leo?
Naam, Maria, ni kwamba makampuni makubwa makubwa ya teknolojia yanaendelea kuonyesha umahiri wao wa ubunifu katika nyanja mbalimbali. Ya hivi karibuni kabisa ikiwa ni Facebook ambayo wiki hii imezindua kifaa cha mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video kinachopewa jina la Portal, ambacho kinatumia mfumo wa kisasa maarufu kama artificial intelligence. Wachambuzi wanaona kama hatua hii ya Facebook imechangiwa na ushindani mkubwa kutoka kwa makampuni kama vile Amazon na Google ambayo tayari yanatoa huduma kama hiyo. Sasa najua watazamaji watajiuliza, si Facebook yenyewe imekuwa ikitoa huduma ya mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video? Sasa tofauti iliyopo hapa ni kwamba mnamo mwaka wa 2015 Facebook ilizindua huduma ya itwayo Messenger ambayo kati ya mengine mtumiaji angeweza pia kutumia mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video iwapo wote wawili wako kwenye tovuti ya mtandao wa Facebook. Lakini sasa Facebook imeimarisha huduma hiyo kwa kiasi kikubwa, ambapo kwanza kabisa mtumiaji ahitaji kuwa kwenye mtandao wa Facebook ili kutumia huduma hii. La pili ni kwamba kwa sababu ya kutumia mfumo wa teknolojia ya kisasa, intelijensia ya kikompyuta, yani artificial intelligence, watumiaji wa huduma hii wataweza kutekeleza majukumu mengine bila kulazimika kusimama au kuketi na kutazama kompyuta kama ambavyo wanafanya kwa Facebook Messenger kwa sasa. Kamera hii mpya ina uwezo wa kuwahusisha watu kadhaa kwenye mawasiliano kwa kuipa maelezo moja kwa moja. Aidha, kifaa hicho kinaweza kucheza mziki papo hapo kama kinavyoagizwa na mtu anayekitumia. Maria.
Lakini BMJ, huduma hii haitaleta changamoto za watu kusema pengine inaingilia siri zao za nyumbani au masuala ambayo wasingependa kuyaweka wazi? Je, Facebook wanazungumziaje hili?
Ni swali nzuri sana hilo Maria, manake bila shaka hili ni swala ambalo limejadiliwa sana na linaendelea kutathminiwa na wakuu wa kampuni hiyo pamoja na mawakili wao. Na hii ni hususan kwa sababu ya yale ambayo tumeyashuhudia katika kipindi cha mwaka mmoja hivi uliopita kwamba kumekuwa na tuhuma mbalimbali kwamba data za watu zimeibwa na makampuni kama vile Cambridge Analytica, ambapo zaidi ya wateja milioni 50 waliathiriwa na sakata hiyo. Lakini Facebook imewahakikishia wateja wake kwamba hakuna siri ambazo zitatolewa nje bila idhini yao. Kifaa hiki kinatolewa kwa saizi mbili. Skrini moja itakuwa ya inchi 10 na kitauzwa kwa dola 199 na vile vile ingine ya inchi 15 itagharimu dola 349. Hizi ni dola za Kimarekani. Na mwaka uliopita takwimu zimeonyesha kwamba huduma ya video kupitia Facebook Messenger Ilitumiwa mara bilioni 17. Kwa hivyo utaona kwamba hii ni huduma maarufu kwa watumiaji na huenda wakaongezeka maradufu iwapo watavutiwa na vifaa hivi vipya ambavyo vinatumia teknolojia ya kisasa kabisa.
Asante sana BMJ, basi nakushukuru, lakini sijui katika pita pita hapo kwenye mitandao mingine watumiaji wanasemaje?
Watumiaji wanaeleza kwamba wako tayari kabisa kutumia vifaa hivi wakati vitakapozinduliwa rasmi. Lakini pia Maria, hujua kwamba kuna mengi ambayo yameendelea katika teknolojia. Kama tuna muda labda tutaje tu kwamba kampuni ya kwanza kabisa ya kutengeneza simu za smartphone katika nchi ya Misri imesema kwamba sasa itapeleka huduma hiyo katika nchi mbalimbali katika bara la Afrika, hususan nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Kueleza kwamba hii itakuwa ni mara ya kwanza, manake imekuwa ikiuza simu hizo katika Ghuba la Wajemi, lakini sasa kuingia nchi kama vile Kenya na vile vile DRC kuonyesha simu hizo na kuziuza kwa wingi kabisa ili kuweza kuzipeleka katika soko tofauti na kule ambako wanauza katika Ghuba ya Wajemi. Maria.
Nikurudishe tena katika mtandao huu, ile taarifa uliotoa kuhusu kifaa kipya cha Facebook BMJ.
Naam.
Sijasikia vizuri ukieleza kwamba pengine itaanza lini katika matumizi haya na hasa katika upande wa bara la Afrika ambapo pengine kunakuwa na changamoto kidogo za kiteknolojia. Facebook imejiandaa vipi kukabiliana nayo?
Naam, hawajasema ni lini hasa ambapo watazindua rasmi. Haya yamekuwa ni matangazo tu, lakini inatarajiwa kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu tutaanza kuziona zile video. Na sasa ukumbuke kwamba kampuni kama Amazon na vile vile Google kama nilivyoeleza, tayari zimeongoza katika fani hii, katika teknolojia hii. Lakini muhimu hata zaidi ni kwamba hii teknolojia ambayo inatolewa sasa na Facebook iko juu zaidi kuliko hizi zingine kwa sababu inatumia hiyo teknolojia mpya kabisa hii ya artificial intelligence, na kwa hivyo ni kuleta ushindani mkubwa katika nyanja hii. Na kwa swali lako hilo kuhusu kule barani Afrika, bila shaka wanatathmini kuona ni nini, ni nchi zipi ambazo zitaanza kuuza kifaa hiki kwanza kabisa katika nchi hizo zinazoendelea, hususan kwa sababu ukiangalia kama bei yake ilivyo kidogo iko juu, lakini watahakikisha kwamba nchi hizo zinapata vifaa ambavyo zinaweza kumudu. Maria.
Na vile vile BMJ, unajua kitu kama hiki pengine kinapoanzishwa kinakuwa ni kitu ambacho ni kipya kama ambavyo nimezungumzia kwenye bara la Afrika. Sijui kama kuna chochote ambacho Facebook inasema labda itaingia mikataba ama itaanza kutoa mafunzo fulani fulani kwa watu ambao itashughulika nao katika kuanzisha teknolojia hii.
Maria, Facebook na makampuni mengine makubwa tayari yameshaingia mikataba mingi sana na makampuni ya bara la Afrika. Kwa hivyo ukiona wakati wanazindua, wanafanya uzinduzi kama huu, tayari huwa wamejitayarisha kuhakikisha kwamba wanashirikiana na makampuni kama yale ili kutoa huduma. Hizi ni kampuni ambazo bila shaka zina wataalamu wa kila aina, na kabla hawajafanya uzinduzi kama huu huwa wamefanya ile study ya kuonyesha kwamba, kuona kwamba kwa hakika masoko ambayo wanaingia ni masoko ambayo yako tayari kuchukua bidhaa ambazo wanatoa kwa wateja wao. Kwa hivyo hili si suala ngeni, manake wamekuwa wakitoa huduma kama hizi ama huduma tofauti, lakini ambazo zimekubalika sana katika masoko hayo ambayo nimetaja, hasa katika bara la Afrika, tukiangazia sana nchi za kusini mwa jangwa la Sahara ambazo unajua nchi kama Kenya mfano, nchi kama Afrika Kusini zinakubali sana teknolojia kama hizi wakati zinapotokea.
Sawa sawa BMJ, nakushukuru sana. Bila shaka naona hii swala la Facebook limezua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, lakini tutaendelea kufuatilia tuone ni jinsi gani ambavyo litakuwa. Basi mtazamaji, kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki kuletea matangazo ya leo, mimi hapa naitwa Mary Mgawe na kusihi tuonane tena wakati mwingine.